Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu, ujambo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Wakati mpendwa, ningependa kushirikiana nawe katika kujifunza habari za muhimu mno, habari zinazohusiana na Nabii Danieli. Somo langu lililopita tulijifunza namna Danieli alimtafsiria Mfalme Dario juu ya sanamu yake. Tukaona ya kwamba aliweza kutafsiri juu ya ndoto ambayo Mfalme Nebukadneza aliota usiku, akaona sanamu ya mtu wa kuumba. Baadaye ufalme wa Nebukadneza ulipoisha, ndio kulikuja ufalme wa Dario ambayo nimemtaja. Lakini kwa leo tutaangazia habari za Danieli na Dario. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba nipoelezea juu ya sanamu ile ya Mfalme Nebukadneza iliyogawanywa sehemu nne, ikiwa ni mfano wa falme nne zitakazokuja kwa dunia. Tuliangalia pale kwa miguu tukaona ya kwamba vidole 10 vya miguu ni sawa na falme 10 za Ulaya. Zile zingine niliwatajia ambazo ilikuwa ni Babeli, Uamedi na Uajemi, Uyunani na Urumi. Pale mwisho tukaona penye miguu palitengenezwa na chuma na udongo, na tukaona kama vile chuma na udongo hasiwezi sikamana, ndivyo pia ufalme za dunia hazitasikamana. Na ndio nikawaeleza ya kwamba Umoja wa Mataifa unajaribu kusikanisa watu ambao wanapigana kama Ukraine na Russia. Wamepigana zaidi ya miaka miwili, wamezungumziwa na imekuwa vigumu kuwapatanisha. Lakini wapendwa, nikawaambia ya kwamba leo tutakuja kuangalia juu ya ufalme ama falme zingine nne ambazo zitakuja, na nikawaambia kwamba falme ya nne itakuwa na mfalme ambaye atatesa watu wa dunia na kuwaua. Lakini nataka niwaambie kwamba juu ya falme hizo nne siko katika Danieli sura ya 7. Lakini hatuwezi kwenda Danieli sura ya 7 bila kuangalia mambo yaliyotendeka katika Danieli sura ya 6. Sasa leo hii nataka tuangalie Danieli 6, kisha tukimaliza hii siku nyingine kwa majaliwa ya Mungu nitakuja kuelezea juu ya falme nne ambazo Danieli alionyeshwa kwa njia tofauti. Hebu sasa kabla ya kuingia kwa somo hilo tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu sema nami. Sema na wana na binti zako. Maneno nitakayozungumza sasa ninaomba yawe yamejazwa nguvu na Roho, au Roho wako yafanye maneno nitakayoongea yaweze kueleweka na msikilizaji pamoja na mtazamaji mpendwa. Naomba itakase midomo yangu ninene atokayo kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa, najua ya kwamba mnaelewa juu ya kisa cha Danieli namna alivyotendewa unyama wakati wa ufalme wa Dario. Ufalme wa Dario ndio ufalme wa pili uliofuata ufalme wa Babeli. Sasa wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba baada ya Dario kumuua Belshaza aliyerithi ufalme wa Nebukadneza, akatawala, na alipotawala kukawa katika utawala huo kuna wale vijana wane, Meshaki, Shadraka, Abednego na Danieli. Sasa Danieli huyu maana alikuwa amepewa mamlaka, tunaona ya kwamba huyu Dario alichagua maliwali ama akachagua watu wa kumsaidia utawala watu 120. Akachagua watu 120, maliwali 120. Kisa kukachaguliwa watu watatu ambao watasimamia wale maliwali, na wale watatu mmoja wao alikuwa ni Danieli. Mmoja wao alikuwa ni Danieli. Sasa watu wa nchi hiyo, maana Danieli alikuwa yeye si mtu wa Uamedi na Uajemi. Niliwaambia siku ile nilifunza fundisho la Danieli ya kwamba Uamedi na Uajemi ni sawa sawa na ufalme wa Irani.
Na nikawaambia kwamba Babeli leo ndiyo Iraq. Sasa sikia mpendwa, maana Danieli hakuwa mtu wa Irani, wale watu wa Irani wakamwonea wivu, hawa maliwali 120 wakaketi wakapanga namna ya kumwangamiza Danieli, maana alikuwa ni mgeni na alikuwa amepewa cheo katika nchi hiyo. Sasa wakauliza tutafanya nini? Ukienda Danieli sura ya 6 fungu la kwanza mpaka 4 utaona ya kwamba ndio maliwali walichaguliwa 120. Danieli 6 fungu la 4, mawaziri na maamiri na wakatafuta namna ya kumstaki Danieli, lakini wakakosa. Wakatafuta ni wapi tutapata kosa lake tumstaki kwa mfalme afungwe ama afanywe lingine, wakakosa. Wakawa na wivu juu ya Danieli. Sasa swali, wivu huu ulitokea wapi? Mwanzilishi wa wivu ni nani? Katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 mpaka 9 tunaona ya kwamba Shetani ambaye katika Ufunuo 12 anaitwa njoka, tena anaitwa Ibilisi, akaleta vita mbinguni kupigana na Mikaeli. Mikaeli alikuwa ni Yesu. Alimuonea Yesu wivu kwa sababu Yesu alishiriki katika kazi ya kuumba mwanadamu na yeye hakukubaliwa. Kwa hivyo akamuonea wivu, akafanya vita naye, akafukuzwa, ndio akashuka kwa dunia. Sasa wivu ule ambao shetani alikuwa nao mbinguni akauleta kwa dunia. Na alipouleta kwa dunia ndio tunaona hata Kaini alimuonea ndugu ya Abili wivu akamuua. Sasa watu wa Irani wakamuonea wivu Danieli, wakauliza tufanye nini? Tukimtafuta makosa haonekani, labda tutafute kwa Mungu wake. Walikuwa wamejua kwamba anamwabudu Mungu wa mbinguni na wao walikuwa hawaabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Danieli 6:5 wakasema tutapata habari ya kumstaki labda kwa sheria Mungu wake. Fungu la 6 inasema mawaziri na manaibu wakafanya shauri pamoja juu ya kuweka sheria ya kuagiza watu wote wafanye dua kwa mfalme Dario kwa muda wa siku 30. Kisha akamwendea mfalme akamwambia, sasa mfalme, tutakwambia hivi, wewe weka sheria kwamba kwa muda wa siku 30 hakuna mtu anaruhusiwa kuabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ndio. Kwa nini wakasema hiyo? Si kwamba walipenda mfalme, ila walijua ya kwamba wakiweka sheria hiyo Danieli hataitii, na kama hataitii atakuwa na makosa. Kwa hivi wakamwambia mfalme Dario, weka sheria kwamba muda wa siku 30 watu wote wafanye dua kwako. Mfalme akasikia, maana ni mawaziri wake anamwambia, na wakamwambia tia sheria ama weka sahihi ya kwamba sheria hiyo lazima izingatiwe na watu wote, na atakayekiuka sheria hiyo atupwe kwenye tundu la simba. Basi mfalme akaona hilo linafaa, akaweka sahihi. Basi alipoweka sahihi, Danieli aliposikia habari hizo akajua ni yeye anatafutwa. Sasa atafanya nini? Danieli 6 fungu la 10. Danieli 6 fungu la 10. Danieli akaingia katika chumba chake, akafunga mlango, akapiga magoti, akaomba mara tatu kwa siku. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku ili Mungu aweze kumuonea huruma amuokoe. Lakini wapendwa, nataka niwaambie Danieli 6:15 mpaka 17. Sasa wakachungulia, wakaenda wakaona Danieli anamuomba Mungu wake. Wakaona Danieli anamuomba Mungu wake. Wakaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, wewe uliweka sheria ya kwamba watu wote kwa muda wa siku 30 wafanye dua kwako, lakini tumepata yule mtu kutoka Yuda, yule aitwaye Danieli, tumempata akiomba Mungu mwingine. Mstari wa 15 17 inasema, ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kumbe Danieli aliamini kwamba Mungu wa Danieli anaweza kumponya, lakini alikuwa hana budi kufanya hivyo kwa sababu sheria ya Wamedi na Waajemi haikuweza kubadilika, ama sheria iliyowekwa na Wamedi na Waajemi ilikuwa haiwezi kubadilika mpaka itimize kile ambacho imeamua. Sasa ndiyo Danieli ndio huyo ametupwa kwenye tundu la simba. Sasa ikawa nini? Baada ya kutupwa katika tundu la simba, ndio huyo Danieli. Hawa ndio simba. Wanaonekana hapo wangapi? 1, 2, 3, 4. Akatupwa akaanguka katikati ya hawa simba, huyo Danieli. Sasa Mungu naye ni Mungu anayetimiza ahadi zake. Itafanyika nini? Ukienda katika Zaburi 34 mstari wa 7, Zaburi 34 mstari wa 7 inasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao Bwana. Sasa kwa sababu Danieli alikuwa ni mcha Mungu, malaika akatupwa. Mara tu aliposhuka, kushuka tu kukanyanga, wakakanyanga pamoja na malaika. Hakukanyanga kwenye tundu la simba peke yake, hakukanyanga katikati ya simba peke yake, ila alikanyanga pamoja na malaika. Sasa inasemekana ya kwamba malaika walifunga simba vinywa, hata hawakumnusa. Kwa nini? Maana malaika wa Bwana hufanya vituo kwa wale wamchao Bwana. Unataka malaika wafanye kituo nyumbani mwako, uwe mcha Mungu. Utaona malaika wakifanya kituo katika nyumba yako. Sasa twende mbele mpendwa. Danieli 6 mstari wa 8. Danieli, naomba nirudie tena. Danieli 6 mstari wa 18. Mfalme Dario hakupata usingizi, alikuwa amempenda Danieli, lakini alikuwa hana la kufanya kwa sababu sheria ya Wamedi haingebadilika. Kama ingebadilika angemuokoa Danieli, angesema la, asitupwe, hebu tumpe adhabu nyingine. Lakini kwa kuwa ibadiliki na alitia sahihi, basi ikabidi akubali, ametupwa. Usiku hakupata usingizi, hata hakutaka kula, akakesa usiku bila kula na usingizi ukampotea. Alafu mstari wa 19 mpaka 23, mfalme akarauka asubuhi kufanya nini? Danieli 6, niruhusu niende pale Danieli sura ni ile ya 6 mstari wa 19 23 inasema nini? Sikia mpendwa. Inasema asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Sikia mpendwa, hili ni neno la kuogofya, ama hili ni neno ambalo mtu wa kawaida kama mimi ama wewe tunaweza ogopa sema. Lipi? Danieli anasema nini? Anasema ya kwamba mbele ya Mungu sikuonekana na hatia. Tunaweza ona woga, tunaweza kuogopa kusema ya kwamba hatuna hatia mbele za Mungu kwa sababu tunaweza kuwa tumetenda kosa bila kujua. Lakini Danieli alikuwa na uhakika ya kwamba mbele zake Mungu hana hatia. Sikia vile amesema. Naomba nirudie pale tena, nasema ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Anasema mbele za Mungu sikuonekana kuwa na hatia. Alafu na akasema hata kwako mfalme sikukosa neno. Sasa sikia, itafanyika nini? Angalia uaminifu wa Danieli ukafanya Mungu wa mbinguni ajulikane. Uaminifu wa Danieli ukafanya Mungu wa mbinguni ajulikane. Angalia uaminifu wako, uaminifu wangu unaweza fanya jina la Mungu kuinuliwa. Sikia mpendwa. Mfalme akasema, fungu lile la 24, mfalme akaamuru nao akamleta Wakawaleta wale watu waliomstaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Sikia mpendwa, wale waliomstaki Danieli kwa kumuonea wivu. Sasa kitu ambacho kilinisikitisha hapa ni ya kwamba hawa walikuwa ni wanaume, lakini wake zao ambao hawakuwa na hatia na watoto wao ambao hawakushirikiana nao kwenda kustaki Danieli, wao makosa ya baba, makosa ya waume yakawaangukia wake zao na watoto wao wote. Dario ama kwa Kiingereza Darius akaamuru watupwe kwenye lile tundu la simba, na walipotupwa hata wakukanyanga chini, walikamatiwa juu, wakararuliwa, wakavunjwa mipupa mipupa. Kwa nini? Kwa sababu malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao Bwana. Sasa hawa maana walikuwa hawamchi Bwana, walikuwa hawamuogopi Bwana, malaika hangelinda maadui wa Mungu. Maana wale wasioamini wanahesabika kama maadui za Mungu, lakini wakiona makosa, wakitubu na wakiungama, wanakuwa marafiki zake. Danieli alilindwa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Je, unataka kulindwa usiku na mchana? Uwe mcha Mungu, Mungu atakutumia malaika, atakulinda. Wapendwa, wivu wa jinsi hii haukuwahi, yani wivu wa jinsi hiyo uliwahi tena kuonekana. Ukienda katika Mwanzo 37 fungu la 11, utaona Yusufu ndugu zake wakimuonea wivu, wakamtupa kwenye shimo. Mwingine akasema hapana, tumutoe tumuuze. Akauzwa kwa wafanyabiashara walioenda Misri. Kule Misri akaenda, lakini Mungu akamlinda, akatupwa gerezani kwa kusingiziwa uongo na mke wa Potifaro, lakini Mungu akamtoa kifungoni ama gerezani, akawa ni waziri katika nchi ya Misri. Mungu atatembea na wale wote wanaomcha yeye, hata wasingiziwa uongo. Usijali hata watu wakuonee wivu, wakusingizie uongo. Kuna watu wengi wamefungwa. Nakumbuka mama moja Mumeru. Mama moja Mumeru alimuonea wivu mama wazimu. Alikuwa anatembea tembea kusema ukifanya wema wewe ndio unajifanya. Yule mama wazimu akawa anatembea nyumba ama kwenye mboma ya mama moja Mmeru. Yule mama akawa anampa huyu wazimu chakula, na huyu wazimu akawa anakula chakula pamoja na watoto wa yule mama. Siku nyingine yule wazimu akapita hapo, mama akatengeneza mikate miwili akampatia, na mikate ile ilikuwa imewekwa sumu, kwa maana alimuonea wivu. Yule mama na yeye hakula, akatembea kufika barabarani akaketi. Watoto wawili wa yule mama, maana alikuwa amezoeana na huyu wazimu, wakaja wakipita, akawaita akawapatia ile mikate, wakala, wakaketi wakala. Wakienda nyumbani wanalia tumbo tumbo. Kufika kwa mama, nini? Mbona mwalia tumbo? Mwekula nini? Yule wazimu ametupatia mikate. Mama alilia sana. Yule wazimu akatoroka, mama akapiga nduru, watu wakaja wakatafuta yule wazimu, wakamwambia wewe umepatia watoto wa mama fulani mikate? Akasema ndio. Ulitoa wapi? Huyo mama alinipa mikate na nilipoangalia sura yake nikaona hana upendo na mimi. Nikabeba watoto wake nikakutana nao nikawapa. Wale watu wakaachilia yule mawazimu na hawakushughulika tena na yule mama. Wale watoto wakakimbizwa hospitali, lakini kufika njiani wakafa. Wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, ukimuonea ndugu yako dada yako wivu, utapigana na Mungu. Mbona ninasema hivyo? Sasa ukienda mstari wa 25 28 katika Danieli inasema ya kwamba mfalme akawaandikia watu wake wote, akawaambia kwamba inawapasa watu wa nchi yangu wote kutetemeka na kumwogopa Mungu. Na akasema katika dunia hii hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli. Nchi ya Wamedi na Wajemi ama Irani, nchi yote kutokana na amri ya mfalme Dario ikawa inamcha Mungu wa Danieli. Kwa nini?
Kwa sababu Danieli alidhihirisha kweli ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Maana kwa kumcha Mungu na kwa kujifunza kuomba, basi Mungu akamuokoa, na kwa kule kumuokoa kukafanya ajulikane yeye ndiyo Mungu wa kweli. Maana wale waliomuonea wivu walitupwa wakararuliwa, lakini Danieli hakufa. Hivyo ikathibitika ya kwamba Danieli ni mtu wa Mungu, na huyo Mungu wa Danieli akawa ndiye ataabudiwa katika nchi ya Uamedi na Uajemi. Mungu anangojea kuona uaminifu wako na uaminifu wangu, maana kupitia kwa uaminifu wako, kupitia kwa uaminifu wangu utafanya Mungu ajulikane. Sasa tufanye nini? Ndugu yako, dada yako, unaofanya kazi nao wakikuonea wivu, Biblia inasema nini? Warumi 12 mstari wa 14 mpaka 19. Ukienda sasa, hebu nitaje kwa kifupi. Mstari wa 14 inasema, barikini wale wanaowaudhi. Yule anayekuudhi wewe mbariki. Alafu inasema na usimlaani. Mstari wa 17 inasema msimlipe mtu uovu kwa uovu. Hata kama mtu amekuonea wivu, mtu amekuonea wivu, amekutendea mabaya, wewe mtende mema. Hata Yesu alisema adui yako akija umpe chakula, maana kwa kumpa chakula ni kama unamwekea makaa ya moto kichwani mwake. Mstari wa 19 Warumi 12 nasema msilipize kisasi, bali ipiseni ghadhabu ya Mungu. Kulipiza kisasi ni juu yangu, asema Mungu. Kazi ya kulipiza kisasi ni ya Mungu. Unaona, Danieli hangeweza kufanya lolote kwa wale waliomuonea wivu, lakini Mungu alilipiza kisasi. Alipigania Danieli, akafanya wale waliomuonea wivu na kumstaki kwa mfalme Dario watupwe kwenye tundu la simba na wakafa wote. Ndio. Sasa we achia Mungu tu. Adui yako yule ambaye anakuonea vibaya, muachie Mungu, lakini muombee mema, usimlaani. Na kama hatageuka, basi Mungu atampiga vita. Sasa tufanyeje? Tufuate mfano wa nani? Wa Yesu, Yusufu, Stefano. Stefano alipopigwa mawe akaombea wale waliompiga mawe, Mungu awasamehe. Yesu akaombea wale waliompiga mawe, waliomuua, wale waliomwangika msalabani, kasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hata Stefano aliiga mfano wa Yesu. Alipopigwa mawe akasema Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Kazi yako, kazi yangu ni kuombea mema wala wanaotutenda mabaya. Na wasipogeuka basi Mungu ndiye atalipiza kisasi. Sasa tufanye lingine lipi la mwisho? Tuwe waombaje kama Danieli. Danieli sura ya 6:10. Danieli 6:10 nasema ya kwamba alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Waebrania 5:7-9 inaonyesha kwamba Yesu alikuwa anaomba Mungu, anamlilia ili Mungu aweze kumuokoa. Ukienda Marko 1:35 ilikuwa inasema alikuwa anaamuka asubuhi na mapema anaenda kuomba Mungu mahali pasipokuwa na watu. Tuwe waombaje, Mungu atupe nguvu ya kusamehe wanaotukosea. Atupe nguvu ya kuvumilia wanaotukosea. Kama ni juu ya kulipiza kisasi, kama ni juu ya kulipiza kisasi, tumwachie Mungu. Na Mungu mwenyewe atajionyesha kwetu hata tukisingiziwa uongo. Kuna wengine wamefungwa lakini wameenda gerezani na wametolewa, wengine wameenda gerezani wamehubiri na watu wakaokoka. Mpendwa, sasa tumeona aliyompata Danieli katika sura ya 6. Sasa sura ya 7 ndio tutaenda tuone juu ya farume nne Danieli alivyoeleza, ambazo farume hizo zinakuja tena kuonekana kwa Ufunuo 13, ambapo pana mtu ambaye jina lake liko nambari 666. Mtu ambaye nambari 666 za jina lake ametokana na unabii wa Danieli sura ya 7, ndio tutakuja kuona tena. Hebu tuombe mpendwa, ndio Mungu akubariki na akutende mema, akusaidie kuwa na uwezo wa kuvumilia wale wanaokuudhi, wale wanaokuonea vibaya na maadui zako na wale wanakuonea wivu, akupe uwezo wa kuwavumilia. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nisaidie pamoja na msikilizaji na mtazamaji mpendwa, tupe roho ya kuvumilia wanaotuonea vibaya, wale ambao wanatuchukia, wanaotupangia mabaya. Na tunajua Baba, tukipangiwa mabaya, mabaya hayo utayageuza yawe baraka. Tusaidie kuwa wenye upendo, tusaidie kuwa na imani kama ile ya Danieli, Tusaidie kuwavumilia watesi wetu, lakini Baba tunajua ya kwamba wewe ni mwenye rehema, ikiwa watatubu na kuungama utawasamehe. Tusaidie kuwa waombaje kama Danieli na kama Yesu pia. Bariki msikilizaji na mtazamaji mpendwa, ili neno lako ambalo tumejifunza, Roho amueleze, awasaidie watu waliosikia, Roho wako wasaidie walielewa kwa njia ambayo itawasaidia kuwa na imani kama Danieli na kuwavumilia na kuwabariki wale wanaotutenda mabaya. Kwa jina la Yesu naomba unisaidie tena niweze kuleta fundisho lingine la Danieli 7 kama nilivyoahidi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Msikilizaji mpendwa, endapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha pamoja na nyimbo nyingi ambazo nimeimba, nimetafsiri kwa lugha ya Kimeru na kuelezea pia maana ya nyimbo zingine zilizoimbwa na watakatifu wa zamani, naomba utembelee channel ya YouTube yangu kwa jina Pastor Mutuma Senior. Pastor Mutuma Senior. Na endapo ungependa nifundisho lingie kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa neema akubariki na akutendee mema.